A section of Gikomba traders has appealed to President William Ruto to ensure proper public participation and to refrain from demolishing blocks B and C, as he mentioned during his visit to Gikomba Market on Sunday. The traders warned that any evictions carried out without a clear relocation plan would severely disrupt their livelihoods, noting that many of them are currently servicing loans. Chairman Paul Oyimba and the president had assured traders that construction would begin from the lower side of the market, starting with the shoe section.
Munasema nikuje niwajengee soko hapa, nianze niteremshe chini ghorofa 2, alafu nipandishe juu ghorofa 7.
Hakuna mahali president alisema C na B itabomolewa. Aliuliza mahali mliomba phase 3 ni wapi? Badala tukuje naye hapa chini, tulipanda juu tukamwonyesha ile mabati ya nyuma. Akasema saa hii nyumba ikijengwa inajengwa chini, viatu inaweza uzwa.
Hizi block zote mbili, wale occupants wako huko wataumia sana kama block itawekwa chini na hawana mahali ya kwenda. Kuko nafasi kubwa sana kwa hii soko yetu ya Gikomba. Kware Road Market ni kubwa. Kama wanaweza tenga mahali wajenge hii soko, hizi mablock mbili bila kuweka chini block C na block B, ingekuwa jambo la maana.
Watu wako na maroni mingi sana. Sasa ukibomolewa hii nyumba utaenda wapi? Na hiyo roni utaenda wapi?
Sisi tuwache kwanza tulipe hizo malon na tuweze kusomesha watoto, sababu miaka 10, wacha nikwambie, si kidogo.
Na alafu akasema ya kwamba si tunaenda Singapore. Tutaenda Singapore ikiwa wanazidi kutubomoa manyumba.
Kenyans have been asked to take an active role to better the society and improve